Na baadhi ya mashirika ya kijamii mjini Kisumu sasa yanapendekeza kupunguzwa au hata kuondolewa kabisa kwa malipo ya huduma za upangaji uzazi katika hospitali za umma. Wakizungumza mjini Kisumu baada ya kikao na wawakilishi wa wadi wa kaunti hiyo, imebainika kwamba wanawake wengi katika kaunti hiyo wanapitia changamoto nyingi wakati wa kusaka huduma za upangaji uzazi kutokana na ukosefu wa fedha. Wakiongozwa na Bernard Okebe, wamelitaka pia bunge la kaunti ya Kisumu kufanyia marekebisho bajeti ya kaunti ili huduma hizo zipunguzwe ada, hatua ambayo wanasema kwamba itasaidia pakubwa kupunguza vifo vinavyotokana na kukosa huduma hizo.
We've been carrying out community forums, and women are really complaining. They cannot get the family planning services for free. They end up giving birth to many children they don't require. Like you don't require, then when you go for maternity services, you end up getting life-threatening complications that some even end into death.
We are looking at the Kisumu County 20 budget estimate for the year 25-26, where the county have included the charges on IUCD and Norplant. This thing not used not to be there. Basically, we are therefore doing advocacy, lobbying key actors and partners so that the vulnerable women can be spared these charges.
Huko Embu ni kwamba muungano wa huduma bodaboda kwenye kaunti ya Embu wamewaonya watu wanaodaiwa kupanga